Yaani nilienda mtaa mmoja, sio unajua? Wakashangaa Mchina gani mweusi? Nikamwambia mimi ndo Mchina wa kwanza Bongo hapa. Vizazi vya Magufuli hivi. Kanifanya mpaka sasa nipo hapa. Natamani nimuone. Nile naye sahani moja. Baba wa taifa. Mwokozi wetu. Lazima tushinde Tanzania. Nimepanda ndege kuja Tanzania. Natamani kulia. Natamani kulia kabisa. Sasa vijana wote nadhani wote tumejitambua. Usiseme una makosa. Kaa chini, fikiri nini nimefanya, nini nimekosa, jirekebishe. Nimekaa, hiyo zinga da siwa. Nimeinuka, ujinga da siwa. Nimefikiria hiyo zinga wapi nimekanyaga pabaya, nikarudisha nyuma mguu. Ujinga da siwa. Sasa nimesimama. Poda si lunga panapotakiwa. Sio, ujinga, sio ujinga. Heshima kwako baba ya taifa.
Haiwezekani kabisa. Kitu mnachofanya nyie wadada sio kitu kizuri kabisa. Mtu unaombwa namba unatoa, alafu mtu anagharamika vocha, ananunua, anakupigia, alafu unasema eti una bwana. Una bwana unabwanika wewe. We kama umetoa nani namba, mtu ameweka vocha yake amekutongoza, mkubalie. Wewe hiyo namba umetoa ya nini kwa mfano? Kwa mfano wewe ulitaka akuambie nini? Sababu umetoa namba. Sawa. So tunajua kama lazima uombe namba. Ukimwona mdada mzuri mtaani lazima uombe namba. Sasa kama wewe ukiomba namba ukitoa, wewe unategemea nini hapo kwa mfano? Sasa juzi nimepita mtaa fulani hapa nimeomba namba, Nimegharamika vocha yangu ya buku, nimeweka kwenye simu, nimempigia mdada eti oh, na bwana. Una bwana nini? Yaani mimi nimegharamika vocha yangu, ukiambiwa ulipe utalipa. Haiwezekani kabisa. Hii sio ungwana huu. Sio ungwana. Mtu anakuambia eti ana bwana. Una bwana nini? Wewe ukishatoa namba, kama una bwana umewekwa ndani usingetoa namba. Wewe umetoa namba, tongozwa, kubali. Sisi tunaashumu kwamba ukitoa namba huna bwana. Lazima ukubali. Kubali matokeo. Kubali kutongozwa, utongozeke. Sio mtu unaomba namba afu unakataa eti sijui na mchumba, sijui na bwana, sijui na nini. Kwa nini nini? Watu mahandsome tumejaa bwana. Kwa nini? Wewe ukiangalia vipi hapa? Si tumejaa kibao. Nini? Nini kwani? Haiwezekani kabisa. Kwa mfano kipindi hiki, Benki ya Dunia imeshatangaza kwamba tumeshaingia uchumi wa kati. Wale wanywa pombe wote, lazima tukodi baa, tunywe, tukae, tule, tufurahie maisha. Agiza ng'ombe mzima, mbuzi mzima, kula, furahia maisha. Kwa sababu tumefika uchumi wa kati, tunajipongeza, tumesukuma gurudumu zaidi ya miaka 60. Miaka 60 nakwambia. Alafu leo ndo tunafika nani kwa ni yani sawa na nusu finali. Hiyo nakwambia ni nusu finali, lazima tujipongeze. Unaona? Tukae tuagize mabia, masoda, manini tunywe. Mimi nitakodi baa. Nitakodi baa masaa 24 nakwambia. Lazima nikodi baa. Haiwezekani. Sisi tumefika nusu finali. Hiyo ni sawa na nusu finali kabisa kwenye kombe la dunia kabisa. Tena kabisa kwenye kombe la dunia. Hiyo ni nusu finali. Kufika uchumi wa kati, ndugu yangu Mtanzania, sio kitu kirahisi. Ni kitu kigumu, ni tumepambania miaka 60. Wewe utaniambia nini? Au unahisi nini? Hapo lazima tunywe. Wale walevi wenzangu hoe mpo, lazima twende tukakusanye makreti. Nini? Lazima tufanye hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.